KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua amejiunga na wagombea wengine wa muungano huo kufanya kampeni katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Kiambu lenye idadi ya wapiga kura milioni 1.3 huku siku ya uchaguzi inapozidi kukaribia. Karua aliwaambia wagombea wanaotafuta viti kwenye muungano huo kuwa wana siku mbili kukubaliana na kufanya uamuzi wa ni nani atakayebadiliana na wagombeaji wa Kenya Kwanza. Karua ameongeza kusema kuwa iwapo wote watakuwa debeni, uwezekano wao wa kushindwa utakuwa mkubwa. Aidha, aliwahakikishia kuwa chini ya serikali ya Azimio maslahi ya wakazi wa Mlima Kenya yatashughulikiwa.
Kwa shangwe na vigelegele. Asante Kikuyu.
Ndivyo serikali iweze kuteremusha, iwe ni serikali ya Uhuru, iwe ni serikali ijayo ya Baba. Lazima tulinde rasilimali ya Wakenya. Waporaji wanakutoa ugali kwa mdomo. Umesikia rais akisema tunapoteza bilioni 2 kila siku. Sisi tutakomesha ufisadi. Hiyo ufisadi inafanya uitishwe pesa na serikali imetangaza ni bure, itaisha. Utapata masomo bila kutoka Januari next year.
Azimio la Umoja inawezekana. That is the spirit we're here to promote. As a woman of God, we're also here to show that Christians are also behind Baba because of the manifesto that he has, Baba Care, taking care of the widows, things that are important for us as people of faith.
The diaspora people will vote, but the people in diaspora will come here and vote too. So we believe in Baba because his policies are almost the same as what we have there.
Because of the remittances that the influence we have here in Kenya, we are also influencing people to vote for Baba. So we wear two hats, the one for the diaspora and also influencing voters here in Kenya on which direction to vote.
Tukisalia katika eneo la kati, mgombea mwenza wa chama cha UDA.